Vitu vingine hivi.
Nani tena?
Halo. Kama kawaida. Sasa Steve, wewe utakiwa kwanza uniulize mimi hali yangu naendeleaje. Sasa wewe unaanza tu moja kwa moja kutaja matatizo yako. Mimi mwenyewe nina matatizo makubwa mno Steve, mimi nimelazwa. Niko kitandani siku ya tatu, siku ya tatu. Mimi ni wauji tu. Ndo hivyo. Mimi nimelazwa na siku ya tatu. Mimi wauji tu. Naumwa? Ah, Steve naumwa. Basi hayo ndio itakiwa uongee tangia mwanzo. Hayo ndio itakiwa uongee tangia mwanzo. Ah, tunaumwa basi. Kama hivyo tunaumwa. Ah!
Nakuona kweli umelazwa na ndio unakunywa uji.
Usipate kidogo. Yaani hao ndio walimwengu walivyo. Usipate kidogo. Yaani kidogo utakachokipata ambacho unaamua sasa kurelax, kupambana na mpenzi, wao ndio wanaleta mambo ya kijinga kama haya.
Lakini kuna umezidi, upo hospitali?
Huyu tayari bwana alishaingia huyu. Shika hiyo. Fanya kama wewe ndio umenitoa out sasa hapa, sawa? Yaani huyu akija mlalamishi, huyu akija wewe ndio fanya kama unanitoa out. Zuga hivyo hivyo.
Ha?
Vipi dadake?
Sivyo.
Inaweza siku.
Safi za kuadimika.
Safi, mambo vipi?
Mbona umeadimika hivi?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu.
Hupatikani, sio kwenye simu hata
Nipo harakati tu ndugu yangu.
mambo mengine.
Freshi.
Jamani, yani nimefurahi leo.
Ah, nizidi mimi. Vipi? Mambo yasemaje?
Mpenzi wangu, huyu rafiki yangu, ndugu yangu, yani ni mtu wangu wa karibu vibaya mno. Na tumepotezana muda mrefu.
Ndio.
Umekuwa bonge la mama sasa hivi yani.
Nimefurahi sana.
Shule moja.
Steve, huyu ndo shemeji yako. Aita. Nini?
Mimi hapa nina safari yangu, sawa?
Najua kama una safari, lakini wewe unaendelea kwa tunaongea.
Sawa. Nisikilize vizuri. Mimi wakati napita hapa nikamwona ndugu yangu hapa, Nanga, mzee Nanga. Sawa bwana. Nikasema nimsalimie kwa sababu naye anaumwa, umeona bwana. Kwa hapo yupo kwenye drip. Kwa hiyo nimwache aendelee na dozi, mimi niendelea safari zangu. Sawa, kuna jamaa yangu naenda kumwangalia hapo, angalau akanazime shilingi 30,000 sababu ifi yako anaumwa.
Kwa hiyo nataka uniambie wifi yupo nyumbani au hospitali?
Yeye yuko hospitali, kuna dawa zinahitajika na kuna pesa kidogo ya matibabu inahitajika. Kwa hiyo inahitajika kama shilingi 30,000 hivi. Kwa hiyo ndo naenda kwa jamaa yangu hapo nifanye mchakato angalau nimuone.
Kwa 30,000.
Kwa hiyo mimi siwezi 30,000 tu.
30,000 tu? Yaani kwa hilo ondoa shaka. Siwezi nikakubali wifi yangu anaumwa wakati mimi nipo. Alafu nipo na shemeji yako.
Nashukuru.
Ah. Kwa hiyo siwezi kuhangaika kabisa kwa sababu ya shilingi 30,000.
Nashukuru sana.
Ah.
Nashukuru.
Babla, nisikilize kwanza, naomba hizi hela. Naomba hizi hela. Naomba na nyingine.
Sasa mbona hivyo tena?
Asi nikupa uweke au yako? Sikupa mimi uweke. Unaita mazoea ya kijinga, si ndo maana yake? Wewe hujui kama hela ngumu, unaita mazoea ya kijinga. Wewe Steve nimekwambiaje?
Wewe umeniambia umelazwa.
Mimi simekwambia naumwa.
Si ndio umelazwa naumwa.
Sasa unaita mambo ya kibwege, kwa hiyo wewe unahesabu hela kama zako. Mimi nilikupa kwa ajili ya nini? Mchongo nimekupa ukae nazo ushike mara moja tukio hili lipite. Wewe unahesabu kama zako nini?
Kwa hiyo Nanga hizi drip hizi Nanga au sio? Hizi drip.
Haya maisha haya, usitake kuleta mambo ya kibwege. Wewe nimekwambia mimi nalala na wewe unatakiwa unielewe mimi kwamba nimelala. Na mpaka sasa hivi nimelala, nimelazwa.
Kwa hiyo hizi drip.
Acheni mambo yenu ya kibwege. Sasa wewe hicho unataka kumwagizishia utalipa na hapo utalipa.
Sasa unajua mimi kama sina hela nalipa na nini?
Wewe mlipia wewe.
Sasa hapa tujalipa